Vipi mkuu, inakuwaje?
Niko salama.
Unaitwa nani?
Julius Kasera.
Gesi au mtungi wa gesi?
Gesi, gesi, gesi.
Kwa nini gesi?
Si tuliwaambiwa ni gesi. Mtungi ya gesi hakuna tabu kwa sababu mtungi ya gesi hata kuna ingine tunapataka kukopa. Sasa gesi ndio bei kali. Mtungi ya gesi siku tunaletewa hata kwa nyumba bure siku hizi.
Sasa wakileta mtungi waweza jaza alafu tumie gesi.
Mtungi tuko naye, hakuna mtu akawana mtungi. Kwanza mtungi sasa hii tunaletewa bure. Gasi ndio bei kali. This is the failure of the government. Hiyo ni failure ya government.
Kuna 3% ya mshahara ya wafanyikazi wa serikali ambayo itakatwa. Unalichukuliaje swala kama hilo?
Wacha nikuulize wewe swali kama sijajibu wewe. Hizi nyumba wanasema wanajenga kwa every country. So wakijenga for example Machakos or Nyeri ama Homa Bay, nyumba wamejenga 250 houses. How many people are there in Homa Bay or in Nyeri ambaye wataoccupy hizo nyumba? Nyumba wamejenga 250 na Homa Bay imebeba 15 million. Watu wangapi watapata hizo nyumba? Kwa sababu wamejenga 200 houses lakini watu wako mamilioni. So wafanyakazi wako wale wamekatwa pesa watapita hiyo namba ya the population is there in that country. So hiyo kitu haiwezekani.
Lakini si unaelewa, si kila mtu ambaye anaishi katika sehemu za Homa Bay ama kaunti zingine anahitaji nyumba.
The former president Uhuru Kenyatta alianza zingine na bado haijamalizwa mpaka leo. Kwa sasa tuko nini sua aje hii watamaliza. Hata wakina Raila walianza ile wajamaliza mpaka leo. Uhuru alianza wajamaliza mpaka leo. Tunajuaje hii ndio ita succeed? Ya pili, kwa mambo ya horses, kama NSSF ndio watu wanakatwa, tunajua mahali inaenda, na ndio kudai hiyo pesa inakuwaga ngumu. Hii tujui itaenda wapi, tutadai nani Ruto akishatoka after 5 years? Kwa sababu Ruto ni mtu tumepatia hii contract. Kati yangu na Ruto ni contract. After 5 years anaenda, tutadai nani hizo pesa ikipotea?
Kwa hiyo wewe unahofia pesa kupotea ama nyumba kutengezwa watu wakakosa nyumba.
Kenya mimi nimezaliwa Kenya, ninajua pesa ni kupotea, hiyo ni kawaida tu. Sisi ni Wakenya, tunajua pesa kupotea ni kawaida. Hiyo tunajua ni kawaida.
Sasa ile hali ya kufunga funga ama kukunja kunja jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa serikali.
Kuambia Ruto leo, hii mambo ya 3% itafanya aende one term. Na hiyo ni conning, wanataka kukon wa Kenya.
Umesema ni koni.
Hiyo ni conning, wanataka kukon wa Kenya.
Kwa nini koni?
Kwa ni after 5 years ni mtu tumepatia hii contract. Tutaona yeye after 5 years labda ameenda. Sasa tutadai nani hiyo pesa? Watu wamekatwa watadai nani hiyo pesa? Kwa sababu Ruto ni mtu tumepatia contract. Kati ya Wakenya na Ruto ni contract. Ruto sio mtu tumeandika permanent. Kazi yake ni kazi ya contract. After 5 years akisaenda, nani tutadai pesa? NSSF tunajua inaenda pale, na ndio mtu akisa retire anafuata almost 3 years ndiyo apate. Hii tujui itakatwa inaenda wapi? Mtu ukisakatwa 3% unaenda wapi? Na hiyo 3% Ruto atakaa 5 years. Nyumba gani unaweza jengewa 3% 5 years?
Nashukuru sana na nimehisi ya kuwa umekwazwa zaidi mzee wangu, lakini natumai mambo yatakuwa sawa, mambo yatajipa mzee.
Lakini lini hivi yao yatakuwa sawa lini? Na tunaendelea kubanika kila siku. Siku zinapokucha huwa tunaendelea kuumia zaidi, tukifikiria kwamba tunapata urahisi ama tunakaa mzuri.
Asante. Unaendeleaje lakini?
Mimi naendelea vizuri.
Mzee, ningependa kujua ni gesi au mtungi wa gesi?
Ni gas, si gas, ni gas.
Ni gesi. Kwa nini gesi?
Gas ndio iko chini, mtungi haupiki, gas ndio inapika. Naweza punguziwa mtungi, hiyo mtungi. Iwe dogo, iwe kubwa, nitaweka kiasi. Ile naweza.
Lakini ile hali ya kukuwezesha kukupa mtungi wa gesi, si waweza jaza gesi kule na uendelee na mchakato mzima wa kupika?
Inapeanwa bure ama inauzwa?
Hapo mwanzoni walisema kuwa watapeana gesi, alafu baadaye wakasema watapeana mtungi wa gesi. Kwa hiyo inamaanisha kuwa kuna hela fulani ambayo utakuwa unalipa, lakini ni ya chini.
Wakinipa mtungi ni sawa, nitajiwekea kwa sababu kuna kipimo ya gas. Nikitaka weka 200, ya 150, ya 1000, hiyo ile nitatumia ama vile nitaweza kuliko na uwezo wangu. Ya, si mbaya. Hata mtungi kupunguza ni sawa. Niseme kwa hivyo ama kupunguza gas pia ni sawa kwa mwananchi.
Lakini ile hali ya wao kujikokota katika zile harakati za kutekeleza ahadi ambazo walipeana. Kwa ajili hapo mwanzoni walisema ni gesi, alafu baadaye wakageuza mtungi wa gesi. Sijui wewe unajihisije kulingana na mpango kama huo?
Hiyo najihisi ni kama tuseme kijana akiwa mke hapati mtoto wakati ule.
Naam.
Kwa hivyo lazima nangoja siku zinaenda, mke anapata mimba mpaka tasa.
Naam.
Kwa hivyo sasa mimi niko namna hiyo.
Mko namna hiyo.
Niko namna hiyo. Kwa hivyo sasa vile walisema mtungi ya gasi watapunguza, hivyo hivyo hata gasi watapunguza.
Alafu naam.
Juu sasa kulingana na uchumi vile upo, tukilipa madeni ile iko ya nje, pengine nchi itakuwa mzuri. Yeah.
Mzee wangu, kwa heshima yako ningependa tuongelelee hii ishu ya 3% ya mshahara ya wafanyikazi. Unalichukuliaje swala kama hilo?
Hiyo sijui sana, lakini ni mpango mzuri. Ikiwa kuna nyumba zitajengwa za bei rahisi, ikiwa matajiri watakubali kutoa asilimia hiyo ya 30 na mwajiriwa atoe hiyo 30, mimi sipingi yoyote, juu ni kulingana na vile tuseme wale wajusi wa hesabu wamehesabu wakaona ni vizuri watu watoe kodi. Hata sasa tunatoa kodi. Sasa tukinunua unga shilingi 240, si tumetoa kodi pia? Kwa hivyo hata hiyo kodi si mbaya, ni maoni ya kiongozi, na pengine kuna wale wahasibu wamehesabu wakasema tukitoa hizo 30% itasaidia ujenzi wa nyumba za bei rahisi, ingawa hatujui itapewa kina nani. Juu sasa hizo nyumba ni za serikali, kama wale hatuna tutapata hizo manyumba kweli? Kwa hivyo si mpango baya, lakini tuseme waweke sawa usawa kwa maskini na tajiri. Yeah.
Tukimalizia malizia, mzee wangu, ningependa kujua ujumbe wako kwa serikali ya William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua.
Ujumbe wangu ni waendeleze Kenya kulingana na vile walituahidi. Ahadi zile walitoa zitimie. Miaka hiyo yote mitano wafanye kazi kwa bidii. Juu Kenya ni ngumu. Kenya si rahisi. Kenya ni mzigo. Kwa hivyo sasa mtu hawezi sema ati wataingia tu na kubadilisha mambo safari moja. Wanaenda pole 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 pole, pengine mwisho watashida. Hiyo vita watashida.
Mzima mzima.
Mzima mzima.
Okay.
Watashida.
Nimeshukuru sana mzee wangu.
Na mimi nimeshukuru pia.
Inshallah.
Asante.
Sana.
Nani?
Naitwa Ruth.
Ruth, wewe ni mkaaji wa sehemu gani huku?
Mi ni mkaji wa Kawangware. Yes.
Maisha nakupeleka.
Maisha ni ngumu, vitu zimepanda. Kanjo pia ndio na sisi hatutakii mazuri. Wanatukuza tu hapa na pale, hakuna kazi. I'm a graduate by then na sina kazi, na hii ndio inaweza nilisha. Nifundishe watoto, nilipe nyumba. Nione venye naishi. Kama sijaiba kitu yoyote ya mtu wanipeleke huko women prison.
Ningependa kujua sehemu hizi unashughulika na nini haswa?
Mi nauza uji.